Mzee Baba.
Mzee Baba.
Mimi hapa mwanakwetu, kama nilivyokuacha jana, leo tena tunakutana katika uchambuzi wa katuni za leo leo, yani mpya, yani new. Tunaanza kwa kupata hii. Leo hatutakuwa na katuni ya Mwagito, bali tutakuwa na katuni ya Mzee Baba, Kijiwe Chetu, pamoja na katuni za maoni. Tunaanza na katuni ya Kijiwe Chetu. Hapa anaonekana katuni wa njano na amevalia bukta ambayo ni ya kijani. Mkononi ameshika bakuli na mbele yake kuna mtu mwenye asili ya Kihindi, na huyu ameshika meza na amesimama kama unavyoona. Huyu mwenye bakuli anasema, nasikia uliahidi milioni 100 na bodaboda kama zote kwa timu ya bara. Sasa fanya fanya na humu basi. Imeisha hiyo mwanangu, tupa kule. Tunafunua kitu kingine na tunakuletea hii. Anaonekana jamaa wapo wawili. Mmoja ana kichwa kikubwa, mdomo mkubwa, masikio makubwa, lakini mwili mdogo. Na juu pameandikwa cha leo. Huyu mwenye kichwa kikubwa anaanza kwa kusema, watu wamegoma kwenda siesta, uwanja mweupe. Na huyu aliyesimama kwa pembeni anamwambia, unachokitafuta utakipata. Imeisha hiyo, tunafunua ukurasa mwingine. Hapa anaonekana jamaa ana kofia nyeusi na anaonekana anakuaga mara nyingi na msanii mwenzake, na kuna namna ya jina ambalo la kundi lao. Pembeni yake anaonekana kuna mwandishi ambaye anamhoji. Anaanza kwa kumuuliza, mwenzako alipotoa yake kivyake kaalikwa Marekani. Mwenye kofia anauliza, kwa hiyo? Mwandishi anamwambia tena, vumbi la makongo juu linatia gundu, hama. Na hiyo funika pia mwanangu. Twende, hii imeandikwa kivyake. Anaonekana jamaa ana nywele, lakini kuna kinywele kimoja kimeshuka usawa wa jicho. Yuko peke yake, anaonekana anawaza sasa. Eti Baba Tifa anajitia upofu na siesta. Na sasa tunamaliza na kigongo cha Mzee Baba, Mzee Baba, mzee mwenye nyumba. Leo Mzee Baba anaonekana yuko na mkewe, na Mzee Baba ndio anaanza kwa kuzungumza. Anamwambia mkewe, wewe huna uwezo wa kujenga, hela ya kujenga ni nyingi mno. Mkewe anamjibu, acha dharau we mwanaume, kwani ile tunayoishi nimejenga na nini? Mzee Baba anajibu, na matofali. Kesho utaikuta tena mpya, usikose.